Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Msanii wa Bongo Flava Mwana FA Desemba 2018 alikuwa ni moja kati ya mashabiki wa Man United ambao walikuwa wamechoshwa na mwenendo mbovu wa Jose Mourinho, kiasi kwamba mara kadhaa amekuwa akitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti maneno na jumbe zile za mashabiki kwamba hatukutaki nini, ondoka, tuachie timu yetu, enough is enough nini. Unajua vitu kama vile, unajua mashabiki timu inapokuwa inafanya vibaya wanakuwa mara nyingi hawapendi kuona timu yao inafanya vibaya, kwa sababu wanapata tabu mtaani kutoka kwa mashabiki wengine wakichekwa. So Mwana FA alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambaye hapendi kumuona Mourinho anaendelea na Man United kutokana na kuwa na msimu mbovu, hususan timu ilikuwa inaendelea kupoteza. Baadaye Desemba 18 uongozi wa Man United wakamfukuza Jose Mourinho na kumpa nafasi kwa muda Ole Gunnar Solskjaer, kabla mapema mwezi uliopita kuamua kumtangaza kama kocha mpya wa kudumu wa klabu ya Manchester United. So leo Mwana FA amepata bahati bwana kukutana na Jose Mourinho uso kwa uso. Unafikiri alimwambia yale maneno yake? Mwana FA ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Jose Mourinho, alafu akaambatanisha na maneno anasema, mara pap chuma hiki hapa nikifute kazi tena, emoji ya kucheka. No man Natania, nilifurahi sana kukutana na Jose Mourinho leo. Yale maneno yote mabaya nikayaficha, nikamshukuru kwa nyakati nzuri alipokuwa kwetu na kumtakia bahati njema popote anapokwenda, na kuwa mimi ni mshabiki wake mkubwa, hasa anapoanza kuchonga. I feel good kukutana na this great man. Hayo ndo maneno ya Mwana FA. Lakini Ommy Dimpoz ambaye pia ni shabiki wa Manchester United akamwambia, yani hii picha imenitesa mimi, nimetumiwa toka asubuhi, sema inshallah nitalipa bwana.